ITV Breaking News.
Ni kwamba kaya 87 zenye wakazi zaidi ya 200 zimekosa makazi baada ya nyumba zao kuanguka kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Kwa sasa kwenye laini ya simu kutoka Mwanza naungana na mwandishi wetu Mabere Makubi akitueleza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Asante sana Faria Nibe. Ni kwamba kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini, jijini Mwanza jumla ya kaya 87 zenye wakazi zaidi ya 200 hivi sasa zimeathirika kutokana na mvua hizo, na hivi sasa tunazozungumza ni kwamba baadhi ya wananchi katika mitaa ya kata hii ya Lwanima wanalazimika kuishi kwenye nyumba za watu wengine baada ya nyumba zao kuanguka, yakiwemo pia majengo ya makanisa na vile vile taasisi za elimu kama shule. Na tunapozungumza Faria, sasa hivi nipo na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana, Dr. Phyllis Nyimbi, ambaye tumetoka katika hivi punde tu tumetoka katika eneo la tukio ametoka katika eneo la tukio kwa ajili ya kuangalia maafa ya hizo mvua. Katika laini labda tunaweza kusikiliza alichokibaini mwenyewe baada ya kutembelea katika eneo hilo lililopatwa na maafa katika kata hiyo ya Lwanima.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli baada ya kutembelea katika kata hiyo ya Lwanima ambayo ni na mitaa 18 na ni mitaa 16 imepata athari yaliyotokana na mvua kali iliyoambatana na upepo. Ni kwamba nyumba zimedondoka kwenye kaya 87, na sambamba na nilivyoangalia miundo au ujenzi wa hizo nyumba, kwa kweli baadhi ya nyumba hazikuwa na ubora, lakini baadhi ya nyumba zilikuwa wameshapaua kwa wanasubiri kuezeka, lakini pia na nyumba zingine ambazo zimejengwa kabisa kwa tofali, lakini pia ukiangalia muunganisho wa mistari ya tofali ni kana kwamba vipimo vya mchanganyo ule haukuwa mzuri, maana inatoa mchanga kabisa. Lakini sambamba na hilo, nimeshuhudia kwamba kwenye eneo lile nyumba zetu bado zinaonekana miti iliyoko ni michache mno, na nyumba zile zimetawanyika. Itakumbuka kata hii ya Lwanima iko pembeni kidogo ya mji au jiji hili la Mwanza. Kwa hiyo ni kata ambayo ni kata ya miongoni 18, lakini iko pembeni ya city center. Kwa hiyo obvious maeneo kama yale watu wako mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa nimeendelea kuwakumbusha wananchi kwamba hatuna budi kuendelea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuendelea kupanda miti. Vile vile nimewakumbusha hatuna budi sasa kuja na ujenzi bora, kutumia ujenzi wa kisasa, ujenzi bora wa kuweza kuweka makazi yaliyo imara. Lakini sambamba na hilo, nimeendelea pia kusema kwamba kama wanazengo, wanajamii, hatuna budi kuendelea kupeana ushirikiano kwa kupeana hifadhi, na ni kitu ambacho kinaendelea. Wengine wameshaanza kurejesha makazi yao, lakini wengine bado wameendelea kuhifadhiwa na jirani zao, lakini hali inaendelea kuimarishwa. Sambamba na hilo, nimekumbusha uishaji wa kamati zetu za maafa ngazi ya mitaa, ngazi ya kata, na ndio maana mimi katika kwenda kwangu nimeambatana pia na baadhi ya wajumbe wa kamati ya maafa kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama. Kwa hiyo kwa kifupi tunataka kusema kwamba mvua hizi toka tarehe 18 tulipata maafa pale Igogo, tulimpoteza binti aliyekuwa mtoto wa miaka 3 alisombwa na maji, lakini pia ya Maina ni mtoto mmoja ambaye leo amezikwa na alifariki kwa kudondokewa na ukuta hizi mvua za juzi sasa za tarehe 24. Lakini maeneo kata Igoma pia kuna kaya chache sana, na kata Kishiri pia kuna kaya chache sana. Sasa niliona niende kwenye hiyo kata ambayo ilikuwa na kaya 87. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana nao kuendelea kutoa elimu, lakini vile vile tunaendelea kuwakumbusha wao kama wananchi wetu lazima sasa waendane na mabadiliko ya tabia nchi na wajiweze kujitahadhari na athari au majanga kama hayo. Asante sana ndugu mtangazaji.
Na pengine kuna watu ambao wamejeruhiwa katika mvua hizo ambazo zinaendelea kunyesha, japo ya kwamba umetuambia kuna vifo hivyo ambavyo vilitokea.
Hapana, hakuna madhara kabisa alienda moja kwa moja kwa binadamu, yani sio na maana katika mwili wake labda kudondokewa. Kwa hiyo kata ya Lwanima hiyo, kudondokewa au kuumia au kupoteza maisha, ila ni sehemu moja tu, kata ya Maina, kuna mtoto mmoja ndiye aliyefariki kwa kudondokewa na ukuta, lakini kwa kata ya Lwanima kaya hizo zote ilikuwa ni upande wa miundombinu tu.
Na sasa tunavyozungumza bado mvua zinaendelea kunyesha.
Kwa sasa hivi asubuhi toka tumeamka mvua hazijanyesha, lakini kama unavyojua ndugu mtangazaji, hali ya mvua bado inaonyesha kwamba mvua zipo, kwa sababu tunaangalia pia mawingu bado yapo, japo jua linawaka, ila kwa hivi tulivyoamka asubuhi hii mvua hazijanyesha kwa sasa, mpaka sasa hivi.
Vipi kwa upande wa miundombinu ya barabara katika eneo hilo?
Miundombinu ya barabara katika eneo hilo bado inapitika, sio kwamba labda barabara zimekatika, hapana. Tunashukuru Mungu, miundombinu bado ipo, na hata mwanahabari wetu hapa Mabere ameshuhudia miundombinu ipo, tumeweza kufika. Lakini kadiri mvua zinavyoenda, lazima pia na vyombo vyetu au idara zetu zinazohusika na miundombinu, kila mmoja lazima ajipange kwenye idara yake au kwenye section yake, kwa sababu tunajua kabisa kwamba miundombinu ndio sehemu inayotuunganisha kwa mawasiliano, lakini pia inaturahisishia namna ya kuweza kupita. Sasa ni jambo ambalo hata sisi tunaendelea kulitupia macho na tunaona inapotokea, kama inatokea athari, basi ni kwa haraka tuweze kuwatuma wataalamu husika au idara husika au TARURA waweze kuwa na wao wako macho muda wote, na tunaendelea kuwakumbusha hivyo.
Asante sana mkuu kwa taarifa hiyo. Tunawapa pole kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha huko katika wilaya yako.
Asante, nashukuru sana, asante.
Naam, huyo ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi akizungumzia athari za mvua zilizotokea katika halmashauri ya jiji la Mwanza au katika wilaya yake ya Nyamagana, kufuatia nyumba kaya 87 zenye watu zaidi ya 200 ambao hivi sasa hawana makazi baada ya nyumba zao kuathirika kwa mvua hizo. Kwako Farujia Midre.
Mabere Makubi, nakushukuru sana kwa taarifa hiyo kutoka hapo mkoani Mwanza, na kama kuna maeneo mengine ambayo kuna athari za mvua ambazo zimeendelea kutokea utatufahamisha na sisi tutafahamisha pia wasikilizaji wetu pamoja na watazamaji.
Shukrani sana. Na hivi sasa tunavyozungumza, baadhi ya wananchi katika maeneo yaliyoathirika na mvua hizo wanaendelea kurejesha hali katika makazi yao, ili hali tu tahadhari ikitolewa kuhakikisha kwamba wanapanda miti katika maeneo yao ili kuzuia upepo ambao umekuwa pia ni chanzo kikubwa cha kuezuliwa mapaa kwa nyumba hizo. Asante sana, ni hayo tu kutoka jijini Mwanza, na panapo majaliwa tutaendelea kuwasiliana kwa jinsi pengine lipi linaloendelea kufuatia mvua hizo zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini.
Ni taarifa mwandishi wetu Mabere Makubi kutoka Mwanza, lakini pia awali ulimsikia mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi wakielezea kuhusiana na athari za mvua katika maeneo mbalimbali ya wilaya Nyamagana. Kubwa zaidi ni kwamba kaya 87 zenye wakazi zaidi ya 200 zimekosa makazi baada ya nyumba zao kuanguka kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika wilaya hiyo ya Nyamagana. Endelea kusikiliza Radio 1 Capital Radio pamoja na kutazama ITV. Taarifa hii kwa kina ni baadaye katika taarifa zetu mbalimbali za habari.
Na hizo ndizo habari zilizotufikia hivi punde.
ITV Breaking News.